Tafadhali usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyopo chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Baada ya kubonyeza subscribe itakuja kengele na unabonyeza mara moja, au sio? Nipate pale Instagram natumia jina moja tu, yani slimjr_255. Utakuwa umetisha kinamna hiyo hapo. Na habari ambayo na trend na kumake line ni habari ambayo inamhusu Zari the Boss Lady na mpenzi wake ama baba watoto wake ama ex wake naweza nikasema Diamond Platnumz. Kimejiri nini? Hii ni mara baada ya kumuona Zari ameposti katika kurasa wake wa Instagram, naweza nikasema aliposti picha yake, na katika sehemu ya comment section tukaona shabiki mmoja hivyo wa Zari the Boss Lady, huyu alikuwa anajiita Remy My Name, akijaribu kumwombea Diamond Platnumz msamaha na issue kama hizo hapo, usio? Huyu Remy My Name alisema hivi: "Mama Nila, forgive Baba Nillan please. Just the family issues, he will be okay. I know you have given him a holiday but now it's over. Come to take him please." Yani akimaanisha kwamba Mama Nillan, tafadhali msamee Baba Nillan, ni mambo ya kifamilia tu, mbona atakuwa fresh, umeshampa mapumziko ya kutosha, tafadhali njoo mchukue. Na aliendelea kwa kusema hivi: "Asante bosi wangu, but why should you forgive Baba Nila?" Yani alimaanisha kwamba asante bosi wangu, kwa nini sasa usimsamee Baba Nila? Yani akimaanisha Diamond Platnumz. Na akaendelea kusema hivi: "Please, please my boss, he is just a man, he can change." Akamtag Zari the Boss Lady. Na katika comment section tukaona Zari ameandika kitu kimoja, hii inaweza nikasema ni quotes ambao ukifikiria mara mbili mbili inaweza kusema da, madam, inaonekana kuna kitu Monde alimfanyia na akamfanya kuumia sana, au sio? Na alimjibu kwa kusema hivi: "The biggest mistake women can make in relationships is thinking they can change a man." Yani katika makosa makubwa wanawake ambao wanaweza wakafanya katika kipande kile pale cha mahusiano ni kufikiri kwamba anaweza kumbadilisha mwanaume. Yani hicho ndo kitu ambacho Zari anaamini kwamba ni kosa ambalo mwanamke anaweza kulifanya, kwamba akiamini anaweza kumbadilisha mwanaume, au sio? Na pia wewe naamini utakuwa na mawazo yako kama binafsi, yani kwamba Zari kimemkuta nini ama Zari anapaswa kumsamehe Diamond Platnumz? Je, hilo ni swali mimi naweza nikakuacha nalo, ila mimi binafsi sina cha kusema zaidi, nikukumbushe tu usiache kubonyeza kitufe chekundu kilichopo chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Yani baada ya kubonyeza hiyo subscribe itakuja kengele, unaibonyeza mara uno, yani mara moja, au sio? Pia kugonga like, share video na marafiki zako mbalimbali, pia kudropisha comment yako chini ya video hii hapa, ndo kitu ambacho, au sio? Nipate pale Instagram natumia jina moja tu, yani slimjr_255. Utakuwa umetisha kinamna hiyo hapo, na mimi sina cha kusema zaidi, niwaambie tu mimi nawapenda sana. Thanks for the love and support since day uno. Me I'm out, ciao ciao.